Yes, ni siku nyingine tena katika chaneli hii ya Musa Bigambo TV. Na leo nimekuletea tena makala nyingine tena ambayo tutaenda kuiangazia soon bila kupoteza muda, lakini nipende kuwatakia Watanzania wote pamoja na watazamaji na support wote ambao wanatusupport katika chaneli yetu ya Musa Bigambo TV. Kwa hivyo ninawatakia Christmas njema. Naona siku ambayo leo ya Christmas, naona watu wamependeza kweli kweli. Ni siku ambayo kwa kweli hali ya hewa inapendeza na mvua zinanyesha kwa wastani, lakini tunasema kwamba hii ni rehema. Lakini pia leo katika chaneli ya Musa Bigambo unaye mtangazaji wako wa kila siku ambaye amekuwa akikupatia mambo mbalimbali na moto moto kuhusiana na makala mbalimbali zinazohusiana na watu ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni, lakini pia wanaendelea kukumbukwa katika vizazi na vizazi. Lakini unapotembelea katika chaneli yetu, ndugu yangu, usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. And Fresh Fight kama kawaida, tunaendelea kupeperusha bendera katika chaneli yetu ya Musa Bigambo TV. Leo nimekuletea makala nyingine inayomhusu dada yetu Legend Queen Salama Zaulat Jabir, jina maarufu la Salama Jabir. Lakini leo tutaenda kumzungumzia Salama Jabir katika mambo matano anayoyaamini au anayoyakusudia kuwapatia vijana kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao. Mambo ni matano ambayo Salama Jabir amekuwa akiamini na kusema kwamba ili kijana afanikiwe lazima afate mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Salama Jabir anazingatia sana kijana ni lazima awe na nidhamu ili kufanikiwa. Anaamini kabisa nidhamu ndiyo kila kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu kupiga hatua kubwa sana na kuyafikia malengo yake. Anaamini kwamba bila kuwa na nidhamu ni kazi bure, yani hauwezi ukafanya kitu chochote kama hauna nidhamu. Nidhamu yako binafsi na nidhamu ya watu wanaokuzunguka. Kwa hivyo nidhamu ni jambo kubwa sana ambalo Salama Zaulat Jabir dada yetu analiamini sana ili kijana aweze kufanikiwa. Lakini kuna jambo la pili ambayo Salama Jabir anaamini kwamba kijana akilifata anaweza kufikia malengo yake. Jambo la pili ni kujiamini au mtu kuamini unachokifanya. Yaani kumekuwa na watu katika jamii mbalimbali, akitaka kufanya kitu fulani anakuwa ajiamini, ana hofu kwamba watu watamfikiria vipi. Kwa hivyo anakuwa anaogopa, lakini mwisho wa siku tunaona anashindwa kufanya vitu au anashindwa kufikisha malengo yake kutokana na kwamba anaogopa. Lakini Salama Jabir anaamini kwamba kijana akijiamini na kuamini anachokifanya ni lazima atafikia malengo yake. Lakini pia swala la tatu, Salama Jabir anasema kwamba ni kutumia swala la tatu ni anasema kwamba ni kutumia kipaji ulichonacho kikufanye kama daraja la wewe kuvuka katika sehemu nyingine. Yani kama Salama Jabir anakuambia kama una kipaji chochote ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu, hebu kitumie bana, usikifiche, na kitakufikisha katika sehemu ile ambayo wewe umestahili au unastahili au unahitaji kuwa. Kutumia kipaji chako ulichonacho kama daraja la kuvuka kwenda sehemu ya mafanikio. Lakini jambo la nne, Salama Jabir anasema kwamba hauwezi ukafanya kitu chochote kama hautomtanguliza Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo kitu kikubwa kuliko vyote. Yani hata kama unafanya kazi, unafanya nini, huwezi ukafanikiwa kama utashindwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayetufanikisha katika safari zetu za hapa duniani, au kutoka katika sehemu moja au kwenda katika sehemu nyingine ambayo ni ya mafanikio makubwa sana. Ukiangalia kwamba watu wote ambao wamefanikiwa, watu ambao wanamtanguliza Mungu katika masuala yao, wamekuwa ni watu ambao wakiheshimika sana, na wamekuwa ni watu ambao wakiwa ni maarufu, na wamekuwa ni watu ambao wakiwa wakifanya mambo yanafanikiwa kutokana na kwamba wanamtanguliza Mungu. Lakini kitu cha mwisho anasema ambacho ni cha tano, Salama Jabir anawasisitiza vijana kwamba Kutokukata tamaa, yani kama una ndoto yoyote ambayo unaitaka wewe kuifikia, anasema usikate tamaa. Kukata tamaa ndio mwisho wa mafanikio. Kwa hivyo kama una kitu ambacho unakifanya, kiamini, fanya kila kitu ambacho unajua kwamba hiki kitakupatia manufaa yako, ambayo yatakuletea manufaa yako kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini hakikisha kwamba usikate tamaa, hata kama utakutana na vikwazo vingine vyote, lakini angalia kwamba mimi ni nani, ninataka kwenda wapi, nisikate tamaa ili nifikishe malengo yangu. Leo ilikuwa ni mambo matano ambayo mwanadada Queen Legend Salama Jabir, ambayo tunasabia na mafanikio makubwa sana, amekuwa akiamini na kuwashauri vijana wakienda kuyafuata hayo mambo watayafikia malengo yako. Ulikuwa na mimi katika chaneli hii ya Musa Bigambo TV, na msomaji wako au wa makala hii ni mwandaji wako ni Musa Bigambo katika chaneli hii. Lakini unapotembelea katika chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Niwatakie Christmas njema. Leo tarehe 25 mwaka 2022. Upo na mimi katika siku zote. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo, naamini hautojutia. Yes, ni siku nyingine tena katika chaneli hii ya Musa Bigambo TV.